Ganga. Jambo.
Wewe si ustadhi wa pale msikiti wa Kisauni wewe?
Sisi ndio wazee. Maye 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 maye. Ewa. Sisi ndio wazee. Hivyo unavyosema ni kweli kabisa. Mimi ndiye ustadhi wa pale.
Kuna shida gani huko msikitini?
Sisi kamati ya msikiti ndio ina shida. Juzi kumeletwa vitu. Mimi ndiye ambaye natakiwa niwe na handle zile tende, mbuzi saa ingine huwa zinaletwa, mchele. Unasikia bwana? Vitu vinatoka kule kwa Sultani Budhednia, kama unakujua. Wao wanatumana vitu vinakuja kwa msikiti, lakini sasa pana mzee mmoja pale ananisumbua sana. Mimi ndo natakiwa nigawanye kama ntende kama nini, nijue zinakwenda kwa nani na kwa nani na kwa nani.
Kwa hivyo ustadhi, unataka nikusaidie, yani pale msikitini wewe ndio kiongozi katika ile kamati.
Ufanye unisaidie.
Kwa hivyo nikufanyie, si ndio?
Mimi nataka unipe dawa.
Kwa hivyo
Mimi ndiwe mwenye kusema pale katika kamati ya msikiti. Nikisema kwa yeye haigawanyi, haigawanyi.
gawani.
Nikisema hivi vinaenda kwangu, vyote vinaenda kwangu.
Lakini ustadhi ni kama kidogo umechelewa wewe.
Nachelewa na nini?
Maanake ustadhi Makame alikuwa hapa asubuhi tayari. Nikampatia hiyo dawa. Na hiyo dawa ilikuwa imebakia moja peke yake. Kwa hivyo wewe umekosa hivi.
Makame ustadhi
Ustadhi Makame.
amefika hapa,
Kwani mimi si ustadhi Makame na yule ustadhi wa ule msikiti mkubwa pale town?
ndiye mkubwa yule kabisa, amekuja hapa.
Amefika hapa.
Sasa ustadhi mzima yule sampuli ile, yeye pia anakuja kwa mambo ya shirki.
Maanake hata mimi tayari nimesunywa nao maustadhi, wamekuwa wengi kweli hapa.
Mwenyezi Mungu atamwadhibu inshallah. Sasa wewe wataka mimi nifanyeje eh? Wale hata wanaweza panga nikawa pale mimi wananizuia hata kwenda kuswali pale.
Wewe utabidi uvumilie tu.
Salala.
Hizo dawa kupatikana si rahisi. Maanake msikiti na dawa za kiganga huwa kidogo na zinachukua muda.
Miaka. Hebu tuyawache haya. Mimi kuna jambo lingine linanikoroga.
Jambo gani hilo mzee wangu nawe ustazi? Jambo gani hilo?
Ramadhani. Ramadhani kwangu imekuwa kikwazo. Yaani kama ingelikuwa naweza, haki ya Mungu ningefanya kama World Cup.
World Cup. Kivipi yani?
Yaani ikawa Ramadhani ikiingia hapa Kenya, mimi naondoka na kwenda Tanzania. Ikifika kule naondoka na kwenda Botswana. Ikiingia Botswana narudi Kenya.
Sasa kwani
Kitoka Kenya naingia Somalia.
Somalia?
Somalia hafungi, kwa hiyo yeye mimi kule naweza kukaa naye.
Sasa kwani shida yako wewe ni gani haswa?
Tatizo mimi ni Ramadhani kufunga ndio kuna tabu, na vyakula tele pale nyumbani huwa vinaletwa kutoka nyumba different different.
Oh.
Huku kunaweza letwa mbaazi, huku kukaletwa vishete, huku tobosha, huku na vinalala tu, na watu ni kama wanafanya israfu.
Okay, sasa kidogo nimeanza kukuelewa.
Mimi nataka unipatie dawa ya kagonjwa fulani hivi.
Kwa hivyo unataka nikupatie maradhi, yani unasema. Kwa ufupi nini? Nikupatie dawa ambayo itakutia maradhi yani.
Ramadhani ikiingia natetema tu hivi na kila mtu anakuwa concern na mimi.
Unaumwa unasikia kifafa kama basi dawa kama hiyo hapa kwangu ni rahisi sana. Hiyo dawa hapa utapata tena maradhi. Yaani mtu kwa kuangalia hivi kidogo anasema basi huyu anaumwa hafai kufunga Ramadhani.
Lakini dawa ni chakula.
Kwa hivyo wewe dawa yako hiyo ni chakula. Ukiula chakula unarudi sawa.
Na narudi sawa wakati wa Ramadhani peke yake.
Haina shida.
Sijui ukanipa mfululizo itanisumbua.
Hapa dawa utapata hapa. Hapa dawa kwangu utapata, hata usijali wewe. Nakupatia dawa kidogo. Yaani huu kameza kidogo unapata maradhi. Yaani kila dakika kuangalia hivi anajua basi kweli huyu mzee anaumwa na hafai kufunga. Shika haya majani haya.
Hebu niongeze kidogo. Mbona unaona kama mbeni ya siku 5? Ni siku 30. Ukinipa dawa nipe ya siku 30 kamili.
Sawa. Shika. Shika haya. Haya, ukifika asubuhi tayari we meza haya. Tia kwenye maji kidogo, changanya changanya na chumvi, alafu kunywa ile maji yake.
Chumvi kiasi gani?
Chumvi hata kama vikombe viwili.
Na haya majani nachemsha.
Na hayo majani. Chemsha tia kwenye maji kidogo, chemsha, ufike alafu piga sipu.
Ala. Sasa tunaanza kesho itakuwaje?
Wewe anza leo tayari. Ukifika nyumbani tayari wewe anza.
Leo ni wanajua ni mzima, lakini kesho ni Ramadhani.
Ukikunywa leo tayari hivi, unaamka tayari na ugonjwa.
Mimi kinywe leo. Santa, leta mkono.
Unaamka tayari na ugonjwa.
Ndio hapo nilikuwa napataka.
Sawa.
Sawa.
Haya.
Basi ule mchanga ambao nimeukusanya katika msikiti nimeusahau, lakini nitakuja nao hapa. Ule mimi nataka niwakoroge wale pale. Hata sijui kwa nini.
Mchanga.
Nataka na mchanga ule nikifagia msikiti watu wakishaondoka, ule nikakuletea ile siku.
Oh.
Siku na siku nilikuja na mchanga hapa.
Haya wewe nimekumbuka sasa. Unajua mmekuwa wengi maustadhi kidogo mnanikoroga.
Sasa Ijumaa huwa watu ni wengi.
Mchanga huwa iko pale.
Sawa.
Sasa nitaka nikusanye, nimekusanya nikaweka kwa mfuko, sasa nikitoka ndio nikasahau.
Ni sawa. Sawa, haina shida.
Haya. Haya.
Sheria na masharti kutumika. Numeze saizi.
Nikifika
Chemusha na chumvi vikombe viwili, kunywa maji, tulia.
nikakosa mfano,
Ukakosa kutumia sheria na masharti, utanilaumu wewe.
sema vitafanyikaje?
Wewe hiyo siwezi kuambia utafanyika nini. Wewe utaona mwenyewe jipicha.
Haya haya.
Sawa?
Haya haya. Ah.
Wameanza kuja wengi hapa, mpaka wameanza kunifanya mpaka sina raha kabisa. Hapa napahama. Wakifika hapa hivi wanaona bahari na mamba. Ushaona baharini mamba, mamba baharini wewe? Bado nitapashangaa hapa. Napahama na napagura hapa.
Huyu bwana simu hashiki.
Ala. Jua kali baridi namna hii.
Huko nako hayupo.
Ah. Makame.
Asalamu alaykum.
Ah. Sasa wewe umekuja tafuta nini hapa? Huyu yuko wapi?
Huyu bwana nimempigia simu ni mteja. Nikasema nije kumuona, pengine ana matatizo, pengine yahitaji kufanyiwa kisomo, nikasema nije na mimi hapa nimpate, pengine nimfanyie kisomo kidogo. Na wewe unkuja kufuata nini hapa?
Na mimi nimepatiwa dawa hapa na huyu bwana imenizidi. Viungo havifanyi kazi hivi. Kuna jua ustadhi, nasikia baridi. Makame, hali yangu ni mbaya. Wewe si ulipewa dawa wewe, nasikia na huyu bwana. Eh? Hiyo ndio kuja ifuata mimi, wewe uliondoka nayo au umerudi kufanya nini hapa?
Mimi. Yaani wewe usikaa ukamcha Mwenyezi Mungu waja kwa mambo kama haya ya shirki. Mbona una imani dhaifu namna? Mbona una imani ndogo namna hiyo?
Wewe nao uache masulia kule kwenye msikiti unakuja kwenye jiwe kwa mganga namna hii. Ni sawa hiyo? Haya. Sote tumekutana hapa. Kumbe wewe una tabia hiyo. Eh? Shehe mzima, watu wote wanakuangalia wewe, unakuja kwa mambo ya shirki haya.
Shetani tu, shetani amenipitia.
Ah, shetani gani wewe? Hii kwenu nyote mashetani basi. Sasa huko umekuja kutafuta nini? Wewe unaongoza watu ama unamtania watu?
Sasa nyinyi pale msikitini hamnipi nafasi. Wewe mwenyewe kumbe pia waniendea mbio, waenda mbio kwa mambo haya haya.
Mimi
Wale wazee wengine nao pia waenda mbio kwa mambo haya. Kile kiwanja kule cha wakfu mimi ninaachiwa nikiangalie tu, watu pia waona kijicho watakanyang'anywa ile rasilimali ambayo mimi naiangalia.
hiyo tabia wacha. Kwa nini vitu vikija wewe unachukua unapeleka kwa kwako? Mwaka ule wa Ramadhani ule mwingine umechukua tende ukazipeleka kwako nyumbani. Mimi ukanipa debe nusu la tende. Vitu unapatia watoto tu wewe. Ne? Wewe sisi watu wazima hutuoni pale. Sisi ndio kamati ambayo tumekaa pale tupange maneno, lakini wewe kila kitu umechukua wewe cha msikiti.
Basi tuyaache haya mambo, sote turudi kwa Mwenyezi Mungu sote. Haya mambo tunaofanya si mambo ya sawa.
Mimi mia kwa mia na tuko pamoja kabisa. Na mimi siku 5 sijafunga.
Subhanallah.
Hizi zilizobaki hata kama nitakufa katikati nitakufa ndani ya saumu. Kwa mganga tosha. Twende zetu Makame. Amka twende.